Yaani babu mtu anaenda kumpa ujauzito mjukuu wake. Ikifika saa 4 tu, saa 5, saa 6 wenyewe na vipanga panga vyao.
Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka 2020 majira ya saa 5 huko maeneo ya Kizigo, kata ya Ng'ambo, manispaa ya Tabora, Themia Samuel miaka 43, Mnyamwezi, mkulima na mkazi mtaa wa Konani, kata ya Ng'ambo, manispaa ya Tabora, aligundua kupewa mimba mtoto wake aitwaye mwenye miaka 13, Mchaga, mwanafunzi wa darasa la 6 aliyekuwa anasoma shule na babu yake aitwaye Saidi Abdulatif Tumaini miaka 67, Msambaa, mganga wa kienyeji, mkazi wa Kizigo. Yaani babu mtu anaenda kumpa ujauzito mjukuu wake. Lakini jeshi la polisi limemnasa kwa ushirikiano mzuri wa wananchi kutoa taarifa kwetu sisi. Taarifa kwetu ni mtaji mkubwa wa kushughulikia uhalifu unaojitokeza hapa kwetu Tabora. Tunawaasa muendelee kutupa taarifa. Hivyo jeshi la polisi mkoa wa Tabora tunatoa onyo kwa wengine ambao watajihusisha na vitendo kama hivyo vya kuwanyanyasa watoto wadogo na kuwajaza mimba. Tabia hiyo waache mara moja, maana sisi kwa kushirikiana na wananchi tutaendelea kupata taarifa za uhalifu wa aina hiyo na tuko tayari kukabiliana na watu hao na wanaojihusisha na mambo hayo. Lakini pia tumeweza kuwakamata wanaopika gongo hapa kwetu Tabora. Wakati misako inaendelea, kamata wa vibaka wanaotumia mapanga sijui nini na nini, ambapo saizi hawapo tena. Katika misako hiyo tumefanikiwa kumkamata Joyce Set miaka 52, miaka yake ni 42. Huyu pamoja na mwenzie Emmanuel Shayo miaka 42, Mchaga, mkazi wa Tabora, wakiwa maeneo ya Kiloleni hapa Tabora, wakiwa na mitambo ya kutengeneza gongo, na tulifanikiwa kukamata lita 120 za gongo hapa manispaa. Pia hatukuishia hivyo, wakati tunaendelea kuwadaka hawa wanaojifanya kwamba wanataka kuweka manispaa kwamba isikalike. Ikifika saa 4 tu, saa 5, saa 6 wenyewe na vipanga panga vyao. Lakini saa hizi hawapo, ndio maana leo hatujawakamata, hawapo. Wameshakimbia, na sio kukimbia tu, tunaendelea kuwasaka mpaka wote wanaisha. Lakini hiyo misako imeweza kufanikisha kukamata friji moja, sabufa 5 na spika zake, kompyuta aina ya Dell ambayo ni desktop ikiwa na keyboard pamoja na CPU yake. Lakini tumekamata TV 3 za Chogo na 2 zikiwa na Auling pamoja na Sony, mali ya Juma Shabani miaka 36, Mnyamwezi, ambaye yeye anaishi Kiloleni, ambako mali hizo zinasadikiwa kwamba walimuibia. Pia katika misako hiyo tulifanikiwa kukamata pikipiki 3 aina ya SLG ambapo moja haina plate, maana wanaficha, hawaweki plate ili wasibainike, na zingine 2 zenye usajili wa MC 224 AXL na MC 545 AGZ, ambapo wahusika wa pikipiki hizo baada ya kufuatiliwa wakaamua kukimbia na kuacha pikipiki hizo ambazo ni za wizi au zinasadikika kuwa ni za wizi mara nyingine, na pia huenda zinatumika ni zao, zinatumika kufanya matukio ya uhalifu. Lakini pamoja kuwa wanajidai kwamba wametoroka, sisi jeshi la polisi tutaendelea kufanya msako mkali na tunaamini kwamba kwa ushirikiano wa raia wema tutawakamata ili mkondo wa sheria uchukue nafasi yake. Lakini hebu tutoe wito kwa wananchi wetu wa Tabora, maana tumefanikisha kazi nzuri ya kuhakikisha kwamba sasa mji umerudi katika hali yake. Maanake ilikuwa ni shida huko kwenye shule za Tabora Boys, Tabora Girls, wapi watu walikuwa wanaenda tu wanawatishia tishia watu na vipanga. Lakini tunatoa sasa onyo kwamba wanaojihusisha na vitendo hivyo, hata kama ametulia kwa saa 2, Sisi au kwa dakika chache tutaendelea kuwasaka. Kwa hiyo tunawaomba waepuke kufanya tukio lolote la kihalifu, hasa kipindi hiki cha kuelekea kwenye Christmas na mwaka mpya. Sisi hatutalala. Yaani kwa kushirikiana na wananchi wa sehemu mbalimbali, jeshi la polisi mkoa wa Tabora halitalala, halitawaachia nafasi watu ambao wanasumbua sumbua watu kwa kutumia vimapanga panga tu, sijui fimbo au kupanda panda vipikipiki watu watatu wanne. Hapa Tabora haitakuwepo hiyo. Tutawasaka. Na ninasema hivi, kuanzia sijui saa 6 unatembea tembea na vidubwasha vyako vipanga panga, wewe ujue utakuwa utaingia kwenye 14 au 18 za kwetu. Kwa hiyo tunasema hivi, sisi kwetu jeshi la polisi, taarifa ni mtaji mkubwa. Toa taarifa kituo cha polisi au kwenye vyombo vingine vya usalama au kwa mtendaji wa kata, au usibaki kunungunika huko. Kama ukiona nungunika, sisi hatupati taarifa, tutashindwa kuelewa ni wapi wapo wasumbufu. Na huu usumbufu, kwa kuwa tumegundua baadhi yao ni watoto wetu, tutawashughulikia kikamilifu bila kujali umri wao. Lakini niwaambie waandishi wa habari jambo ambalo mimi nashangaa na nasikitika. Kuna maeneo wananchi wamekuwa wakilalamika, eti wanasema hawa walinzi shirikishi, vikundi vya ulinzi shirikishi vikitukamata sisi usiku tunatembea, wanasema eti tulinde wote mpaka asubuhi. Sasa kama kulinda wote asubuhi, si ndio mchango wako unaotakiwa? Maana mchana tukisema twende tukalinde, wewe unakwepa kwepa. Sasa tukikuta usiku tutalinda wote pamoja na wewe mpaka asubuhi. Na hii itatuepusha, maana inaweza kuwa ni ujanja ujanja wako tu wewe, kumbe ulitoka kukwapua kwapua huko. Sasa tukilinda mapema wote usiku, utashindwa kwenda kuiba sehemu nyingine. Hatutakuachia. Maana umekuja kuleta malalamiko haya kwenye ofisi ya kamanda. Sasa wewe saa 7 na usiku, si bora kuachia ukae nao pale ili wakuhakikishie usalama wako wewe na usalama wa watu wengine. Maana unakokwenda hatujui, mara nyingine unakwenda wapi kuiba. Lazima ubaki pale mpaka asubuhi, unakuja kituoni cha polisi tunakuhoji.